Hiyo wito mapenzi.
Nimekwambia sina mpenzi mimi, na wala sikumuomba Mungu anipatie mpenzi mimi.
Mpenzi tena, mbona unaongelea mambo makubwa?
Afu mambo, afu yule mwanafunzi ujue.
Nilimuomba tu Mungu anifanyie miujiza kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Lakini badala yake baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapa sema nini?
Ndipo nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Na
Unaniamini
Aling'ang'ania
umeniridhia.
na umeniridhia,
kuitengeneza tairi langu, lakini akavuta nywele zangu.
Afu tunaenda kwenye nini?
Akazivuta. Kwa nini kukupiga?
mtasubiri sana.
Nilimpiga kwa kontena ya chakula.
Tasu. Ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Sasa
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa si Zuchu mwanamke.
sasa leo niambie kwenye video yangu pale uliniahidi gani?
Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda
Mondi ya
Mlango ulikuwa umefungwa.
mimi.
Ndio.
Imekuwa ni kipindi ambacho familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz inaandamwa sana, na ukitokana na kipindi ambacho Waislamu kwa sasa wapo wanapitia tuseme mfungo, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mfungo ambao kila Muislamu anauheshimu, kila mmoja anaheshimu sana sana sana. Ni kipindi ambacho ndugu zetu wengi Waislamu huwa wanaacha mambo mengi, lakini pia wanakaa chini na kumwomba Mungu wao, huku pia wakienda mbali zaidi na kuonyesha ni kwa namna gani wanaweza kutubu kwa baadhi ya makosa ambayo wamewahi kuyafanya. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa na tuseme ni desturi ya familia husika, hawa watu bwana wamezua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ukiwa na mambo mengi sana yakiwahusisha. Sasa dada kabisa wa Naseeb Abdul, Esma Platnumz, amejikuta katika wakati mgumu sana mara baada ya kushare vitu vingi sana vya kimahusiano yake, penzi lake jipya kati yake yeye na Coy Mzungu ambaye amekuwa katika mahusiano mapya hivi karibuni. Comments nyingi wamekuwa wakimlaumu kwamba angesubiri basi hata Ramadhani iishe. Wamemlaumu sana kutokana na kitu ambacho anakionyesha, vitendo ambavyo wanavifanya hadharani, vingine ambavyo si rafiki, huku wengine wakisema wanafanya mambo ambayo ni kama kumdhalilisha mama yao. Mambo mengine ni aibu hata mbele ya familia kwa sababu yanafanyika mbele ya mama. Sasa unajua ni kitu gani kingine ambacho amekifanya Esma Platnumz siku ya jana? Ndo kitu ambacho kiuhalisia kimekuja kuleta maswali na maulizo mengi sana kwa watu kwamba ni nini ambacho kinaendelea, lakini pia vipi kuhusu brand ya kaka yao bwana Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz. Yes. Ndugu mpenzi mtazamaji, kiuhalisia moja ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma ni juu ya maisha ambayo amekuwa akiyaishi Diamond Platnumz. Yamekuwa ni maisha ambayo of course ni ya drama, lakini ni mtu ambaye yuko very focused katika mambo yake, no matter what. Anaweza kawatumia mkatengeneza kiki, lakini yeye mambo yakaenda. Watu wanajiuliza vipi kwa Esma Platnumz, ni kitu gani ambacho anakipata? Kwa mfano ukipita katika Instagram, kitu ambacho kina trend sana kwa sasa ni video ambazo zinaonekana akiwa na Coy Mzungu. Kwa mfano, moja kati ya video ambayo imeonekana ni ile ambayo alikuwa akinyweshana vinywaji na huyo mpenzi wake ambaye kama nilivyokujulisha ni Coy Mzungu. Lakini kabla ya hapo Esma aliposti video ambayo ipo kitandani na Coy Mzungu na alizungumza maneno yafuatayo.
Amerudi. Karudi. Jamani, mji huu. Hivi unajua ungekuwa umeenda Ulaya. Nyie amerudi. Karudi. Jamani, mji huu. Hivi unajua ungekuwa umeenda Ulaya.
Yes, hiyo ni kivideo ambacho ameambatanisha na maneno yanasema, amerudi akaniletea masamaki, madagaa, huyu angeenda Ulaya, huyu angeletea zawadi za Ulaya kama za Zuchu au zaidi huyu. So ni vitu ambavyo amevihusisha hapo kwa sababu Zuchu pia ni moja kati ya watu ambao wanahusishwa na baadhi ya zawadi aliposti ambazo ameletewa, ikiwa pamoja ni makeup ya inayotoka katika kampuni ya Rihanna ambayo aliletewa na mpenzi wake. Sasa Juma Lokole ambaye yuko jirani kabisa na Familia, naye akaja akaposti video nyingine tena ambayo inamuonyesha Coy Mzungu akilishana na huyu Esma Platnumz tena, ambako anasema makubwa haya, wenye mimba mbona watazaa mapema. Punde narudi na taarifa ya umbea wa moto na spidi kali kabisa ya mtandao ambao umeweka hapo kwa haraka zaidi, na kitu ambacho kimewekwa hapo ni video hii hapa ambayo nimekuwekea hapo mwanzo na maneno yanayosikika ni haya.
Nimekwambia sina mpenzi mimi. Na sikukumbuka mpenzi.
Penzi tena. Mbona unaongelea mambo wow.
Afu mambo, afu yule mwanafunzi ujue.
Wanifanyie miujiza kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Badala yake baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapa sema nini?
Ndipo nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Na umenilizia.
Aliniambia angetengeneza tairi langu, lakini akavuta nywele zangu.
Na umeniridhia.
Afu tunaenda kwenye nini?
Mtasubiri sana.
Nimepiga kwa kontena ya chakula.
Ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa Zuchu mwanamke. Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda mimi.
Ndio.
Yes, hiyo ni moment ambayo wamekuwa wakiwa nayo. Sasa kwenye comments hapa watu wengi wame comment vitu vingi sana, vingi mno. Mwingine anasema hata waendani, mwingine anasema kwani yeye hafungi ha? Mwingine anasema ila hizi funga za siku hizi hatari sana. Mwingine anasema aise. Mwingine anasema jamaa akajitwisha jenereta lenye shoti. Mwingine anasema yani huyu dada asipojitambua sehemu zake zitateseka sana. Haya bwana. Mwingine anasema kwa hiyo na hapo tusubiri harusi au maana. Wengine anasema Esma Platnumz kaolewa mara nyingi sana. Huyu mwingine anasema Esma akitoka hapo anakuja kutusalimia Ramadhan Karim. Yes, hiyo ni issue ambayo imekuwa ikiendelea. Wengine wanasema isee, hivi haiwezekani kufanya mambo yenu kimya kimya bila kujirekodi na stuff kama hizo. Wengine wanasema aibu naona mimi. Wengine wanasema hiyo juisi Esma hajanywa mjue. Kwa wengine wanasema ni drama inatengenezwa. Kwa wengine wanasema yani mimi napenda sana, unaambiwa ukijua kuchezea wadada wenzio na dada zako anachezewa vile vile. Sasa hapo anaona kapata, lakini huyo chakula cha wafanyakazi wa kaka haibu ya kiwango cha juu kabisa. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sana katika mitandao ya kijamii. Kiuhalisia si rafiki hata kidogo, na vina tuseme vinashusha brand, japo wao wanasemaga kuzungumziwa ndo brandi yenyewe, ndo nasema ni branding by the way. So hiyo issue imekuwa kubwa kupita kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji, na ni moja kati ya video ambayo imeenea zaidi. Hivi karibuni pia nilikuletea video mbili tatu ambazo kama nilivyokuonyesha hapo nyuma, Esma Platnumz akiwa anakumbatiana na Coy Mzungu, na wengi wakijua kabisa ama wakisema wakiweka wazi kabisa kwamba watu mahusiano yako wazi, hakuna la kuficha, lakini pia kumekuwa na issue tofauti tofauti. Nini maoni yako? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja, lakini pia usahau subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. To follow pia Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.